Leo tunataka kuzungumza kwa sababu ya neema.
We're going to talk about grace.
Unajua, wakati tunapoishi, tunaishi ni wakati wa neema.
You know, when we live, we live through the time of grace.
Na wakati muda huu ambao tuko nao,
The time we have right now,
ninataka kuzungumza na mtu ambaye hajampatia Yesu maisha.
I'm going to talk to the person who hasn't given his life to Christ.
Na pia nataka kuzungumza na Mkristo tayari ameokoka, amempatia Yesu maisha.
And I'm going to talk to the person who has already been saved.
Na ule ambaye hajampatia Yesu maisha,
The person who is not saved,
Yesu anakusubiri.
God is waiting for you. Jesus is waiting for you.
Pengine Yesu anakusubiri utubu wala uokoke umpatie maisha, ndipo akuje kuchukua kanisa.
Jesus is waiting for you to repent or for you to be saved so he can come pick up the church.
Pengine Yesu angaliki na kusubiri ndugu.
Or maybe Jesus is waiting for you.
Jua kwamba wakati neema itamalizika,
No, when grace is done,
neema ikimalizika, mambo yote itakuwa imeharibika.
when grace is finished, everything is going to be destroyed.
Na wakati tunapoishi ni wakati wa neema.
The time we're living in is the time of grace.
Na ndiposa sio wakati muda huu wa kuweza kuchezesha neema.
It's not time for you to be wasting your grace.
Na ninataka kusema kwamba Mkristo pia ambaye iko katika Ukristo,
And a Christian who's in Christianity,
Mungu nitapata nafasi ya kuongea vitu tano ambavyo Mkristo wakati wa neema anastahili kuzingatia wala kushikilia.
I'm going to talk about 5 things a Christian is supposed to have do when he has grace.
Amena.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Neema ya Mungu.
The grace of God.
Tunaishi katika wakati wa neema.
We're living in a time of grace.
Watu wanafikiria kwamba siku zingaliki,
People think in the time we still have days,
lakini tuko katika hali ya neema.
but in the time of grace.
Mimi sita